Raila Odinga niwatiwa ni thayu wake kiokoni cha umunthi na Raila aitia hospitalini umwe nthi ya India pala wakwatwa ni cardiac arrest na atiwa ni thayu. Na bani wa mitu shona ini loli ya Umbea wonthe ninakwete yu tia matu nesa. Raila ripoti zuma India kwizila TV imwe yitawa ETV kuma nthi ya India patwikana kana Raila niwatiwa ni thayu. Na Raila ai prime minister wa Kenya. Raila niwe wokitiie devolution. Raila IMP wa Lang'ata before Lang'ata yanwa Lang'ata na Kibra. IMP ibindani yila yetawa Lang'ata yonthe. Na andu kadhaa kadhaa ni matuma rambirambi syo sya pole kwa family ya Raila Odinga pambie na mundu wi Pastor Kanyari na ndingi
It's a sad morning. It's a sad morning ambaye nimeamka, nimekuja kanisani na for my surprise nimesikia the former Prime Minister Raila Odinga he is no more, na nimesikia amefariki. It's very sad. It's very sad for me. Kwangu ni rafiki yangu, nimemchagua mara kadhaa kuwa President of Kenya, so it's very sad kusikia our icon, mtu mkubwa katika serikali, mtu ambaye tunaheshimu sana, mtu amepigania nchi ya Kenya kama Raila Amolo Odinga, the former premier, hayuko tena. So tuna condole na the family na the all Kenyans ambao today is a sad day to them. So kwangu nina huzuni sana. Mungu afariji roho za familia na Mungu alaze roho yake mahali pema peponi.
musumbi wa Kenya na andu angi ingi pala twetelete press kuma kula kwi musumbi nikenda wise kwithia chau kindu kiu ni kyatangazwa officially. Na nenda twambe kuiza syindu kadhaa kadhaa sya Raila Odinga nthini wa video neno kumwikia ba nthini wa mitu iloli ya Umbea. Kwambe ni kwithukisya Raila Odinga baanesa video syake syana vu itinanga.
Wakenya wanapoteza kila mwaka shilingi bilioni 800,000 kwa ufisadi. 8 billion shillings ambayo inaenda kwa mfuko ya hao watu. 800 billion, 800,000, 800 billion. Hiyo ni pesa ambayo ingetumika kusaidia wananchi, lakini inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Ndio mnaona wengine wanabeba pesa kwa magunia, wanaenda naye kwa makanisa, na ukipeleka kuuliza, hey, hii pesa umetoa wapi? Hawezi kuambia wewe. Hawa watu natakana wawe ndani ya jela, sio mahali. Ile katika hali ya utajiri kwa mwaka 2030. To move Kenya from a poor third world economy to a middle income economy by the year 2030. Na tulikuwa tayari tumeshaweka njia ya kufuata tufike pale. Bahati mbaya yakatokea yale yalitokea, wengine wakaingia kule ndani, nyang'au wameingia huko ndani, alafu wakachukua ile mpango yetu wakaweka kando, wakaanza yao wenyewe kufanya hii na hii na hii na kurarua hapa, kurarua hapa, kurarua hapa na pale. Hii mradi ambayo inaitwa SGR. SGR ilikuwa ni mradi yetu. Sisi ndio tulianza kuchora, tukapanga, tukafanya kila kitu ndio ya pesa huko. Anataka kwa kanisa. Kwa kanisa amekuja. Fungua na amekuja na ile magunia ya pesa ameingia naye ndani ya kanisa. Kanisa wanakuja nini? Jamaa sana anasema huyu jamaa ni mkarimu sana. Jamaa ni mtu ambaye anamcha Mungu. Ana heshima kwa Mwenyezi Mungu. Kabisa kabisa, yeye anasaidia makanisa, anasaidia wakina mama, anasaidia vijana, lakini ile pesa anakuja naye ni ile pesa yenu ambayo yeye ameiba. Hiyo mamilioni ametoa wapi? Wewe unakuja unanunuliwa na ile pesa yako. Pesa ambayo amebeba hiyo mamilioni ametoa wapi? Hakuna mtu anauliza hiyo pesa. Wezi ambaye anatakana wawe Shimo la Tewa, wanatembea na mahelikopta kila mahali, kuja hapa kutoa pesa pande hii, pande hii, pande hii. Hiyo ni taifa gani? Hiyo ni taifa gani?
Sisi tukishika hatamu ya utawala, hao wezi wataingia ndani wote, sawa? Na pesa ya taifa tutaweka kwa mikono ya taifa kwa upande ya maendeleo, sawa sawa. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Tunataka kuona kama pesa yetu inakuja. Hatutaki kuona kama hazina yetu inavuja, watu wanabeba pesa na magunia na upande hiyo wanaishi wanahangaika, hakuna matibabu. Kwa hivyo.